Qur'ani ikapotea. Leo mimi kasoma tajwidi, mmeona. Sio tupende nyimbo, tupende Qur'an. Tukifanya biashara ya Mwenyezi Mungu, basi kila kitu kitakwenda. Sisi tumekuja mwambia Sheikh Rajai, hatuwahi leo, kuna msiba. Mimi nimeacha msiba. Kuna sahibi yangu kakaangu mke wake kafa Ethiopia, akaletwa Zanzibar. Nimearrange ndege, maiti imeletwa saa 3, saa 2. Mimi nimekuja hapa nirudi saa 11, sasa hivi inabidi nirudi saa 6:30. Nikamwambia Sheikh Rajai, Mwenyezi Mungu atatupangia tutawahi. Tumekuja, tumeenda mkoani, tumerudi na tumewahi hapa. Kwa sababu gani? Nia. Innamal a'mal binniyat. Sasa kwa nini tunawaacha mashehe wetu, tunaacha madrasa? Watu wanapata shida. Hicho hicho tulichonacho tukitoeni, na ikiwa wewe Sheikh Said ndio mwanzo utakayeanza, mimi wa pili.
Sallu ala nabi.
Ukianza hicho hicho hata sumi na mimi nitatoa. Kwa mujibu Mwenyezi Mungu alichonijalia, basi nitakitoa. Na tufungueni akaunti maalum
Takbir.
kwa ajili ya jambo hili. Na kila mwaka ninapofanya semina hii wiki moja, mimi naomba ifanywe wiki 2. Naomba niletewe gharama. Sheikh aliniletea gharama nafikiri milioni 14 si 10 na ngapi za wiki moja, si siku 10. Kwa hii semina nitazibeba mimi kuanzia mwaka unaokuja.
Tumsalie Mtume.
Kwa uwezo wa Mungu.
Sallu ala nabi.
Na kama Mwenyezi Mungu kanihitaji, basi wapo mashehe zangu watajua hapa kupatikana.
Takbir.
Lakini tusiache dini ikapotea, tusiache Qur'ani ikapotea. Leo mimi kasoma tajwidi, mmeona. Sio tupende nyimbo, tupende Qur'an na tuhifadhishe watoto wetu Qur'an. Hichi ndio kitu muhimu. Kwa nini watu wapate shida? Kwa kitu gani? Tuhifadhishe ngoma? Haiwezekani. Hii ndio neema aliyotupa Mwenyezi Mungu. Na bado nchi yetu ina neema, ina amani, ina neema na Uislamu. Kwa hiyo mambo haya tusiache, shehe zangu nawaomba. Na mimi mkiona ninapopotea mtaniambia. Leo mmeniomba Sheikh Said nijenge msikiti, hamkunituma, mie nimesema. Msikiti umelala kwa shauri yake ya mvua. Mie naona vibaya. Lakini leo Mwenyezi Mungu kaleta neema. Tumeanza hatukuanza. Si kazi yangu, si nguvu yangu. La, Subhanahu wa Ta'ala. Alichoandika hakifutiki. Kwa hivyo ninakiomba hili suala, na mimi Sheikh Ali ndo alikuja nyumbani na Sheikh Rajai bila taarifa. Nikamwambia Sheikh Rajai usinipe taarifa, unamleta mlete. Akaniambia Sheikh kuna mahafala, nikamwambia nitakuja kwa uwezo wa Mungu. Na nimefika. Na akaniambia kuna nataka chakula cha siku 8 kipo. Hicho hapo. Na mafuta yapo hapo. Na vitu vingine viko hapo. Na pesa zipo japo kidogo nitachangia, sisemi kiasi gani. Mimi sipendi kusema ninachotoa. Mimi ninachoomba kwenu tuombeane dua sote. Basi. Na laptop tatu nitaziacha hapo za kuhifadhia mambo yetu Sheikh. Tunapokwama tuna shida ya shilingi 10, niambiwe japo moja nitatoa Sheikh Said. Kwa nini tuache dini ipotee? Leo hatuoni fahari watoto kama hao. Fahari kubwa, neema kubwa. Wewe umesema mama kubwa kwamba mtu akitoa 5,000 au 10,000 watu wangapi? Tuseme watu 500, akitoa kila mtu 10,000 tayari milioni 5. Tuko wapi? Walimu wetu madrasa wanaenda, shughuli zinaenda. Tunataka mshindi wa Qur'ani, wa tajwidi wa Qur'ani atoke India au atoke Bangladesh. Sisi hatuna uwezo kuwasomesha. Tuna uwezo kufanya mambo mengine shekh. Lazima tujitahidi, tujikazeni, tuambizane. Hakuna alokamilika zaidi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mimi ninapokosea Sheikh Said uniambie, na hujanijua jana wala juzi, na umesema kwamba wewe ni mwenyeji na nimezaliwa. Nasema mtu nimezaliwa, mimi nimezaliwa Ngezi ya Kuyuni, na biashara yangu napita nayo mpaka leo. Nilikuwa nikiuza mandazi na kazi yangu nikituma hoteli, mshahara wangu shilingi 300. Kwa hivyo ninajua nini umaskini, najua nini sadaka, najua nini zaka, najua nini maskini akikuomba usimtolee ujue wake, mjibu kwa maneno mazuri. Basi kwa haya machache, khair kalam maqala dalla. Kama nimekosea kitu wazee wangu, naomba msame mashehe zangu. Wa hadha, salamu alaykum.